Okay. Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa jina naitwa Suleiman Abdallah Mohamed, ni mkuu wa udhibiti ubora na kutoka Taasisi ya Viwango, vile vile na mkaimu mkuu wa idara ya usimamizi ubora. Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2011, na majukumu makuu ya taasisi hii ni kuandaa viwango pamoja na kusimamia matumizi ya viwango hivyo. Na matumizi ya viwango hivyo hufanywa kwa kupitia kazi za ukaguzi, upimaji na udhibiti ubora. Sasa katika utekelezaji wa majukumu yake, ZBS ilipokea malalamiko kutoka kwa wateja, na malalamiko hayo yalikuwa katika bidhaa za aina tatu na wateja tofauti. Bidhaa zenyewe ni bidhaa za vyakula, bidhaa za umeme na bidhaa za mifuko, yani non-woven bags. Kwa hiyo, kwa vile ukisoma sheria ya viwango ya namba 1 mwaka 2011 kifungu cha 18 na 19 pamoja na majukumu makuu ya taasisi, inatupa mamlaka ya kufanya ukaguzi wa bidhaa zinazoingizwa, zinazozalishwa na zilizopo katika soko. Kwa hiyo, katika kipindi cha mwezi wa pili na mwezi wa tatu tulifanya kaguzi kuu za aina tatu. Moja, kuzifuatilia hizi bidhaa za waya za umeme zinazolalamikiwa, lakini nyingine ni bidhaa ya mchele ambao ulikuwa unalalamikiwa pamoja na hata bidhaa za mifuko. Kwa hiyo katika ukaguzi huo tulifanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ya soko la hapa Zanzibar, na kwa bidhaa za umeme tuliangalia zaidi bidhaa za aina nne. Kuna waya wa umeme wa Euro England wa 1.5 ambayo ziko miwili ndani yake, kuna waya wa Havells, kuna waya wa Ducab na kuna waya ambao unaitwa Oman Cables. Kwa hiyo wakaguzi wetu walifanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali na kuchukua sampuli za bidhaa hizo, na matokeo ya sampuli hizo, kwa bidhaa za Havells na Ducab, bahati nzuri au bahati mbaya hazikuweza kupatikana katika soko la Zanzibar. Lakini kwa bidhaa za Euro England huwa 1.5, baada ya kufanyiwa vipimo ulionekana kutokidhi matakwa ya viwango husika vya kitaifa na vya kimataifa. Lakini kwa hizi waya nyingine ambao ni Oman Cables, baada ya kufanyiwa vipimo ulionekana umekidhi matakwa ya viwango, na huu wa Ducab na Havells bado tunaendelea kufanyia ukaguzi kwa ajili ya kufanyia vipimo. Na ukaguzi huu hakufanywa na ZBS peke yake, kwa vile ZBS na mashirikiano na taasisi nyingine tulifanya ukaguzi pamoja na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, kwa vile nao wadau wakubwa katika kusimamia ushindani halali na bidhaa feki zilizopo katika soko. Kwa tulifanya ukaguzi kwa pamoja kwa ajili ya kuzichukua sampuli za bidhaa hizi. Baada ya kubaini bidhaa hizi zimefeli, kwa hiyo tulifanya utaratibu wa kuziondosha katika soko. Vile vile katika bidhaa za mafuta za mifuko ya ambayo tunaita non-woven bag, tulipata taarifa kwamba kuna mifuko hii ambayo ipo chini ya kiwango, na hapo tulituma timu ya wakaguzi ikafanya ukaguzi na ikachukua sampuli na kuonekana nayo imefeli. Nayo pia tumeiondosha katika soko, na huku wakaguzi wanaendelea na taratibu nyingine za kufanya ukaguzi. Aidha, kwa upande wa bandarini tunao wakaguzi wetu ambao ni maafisa wa ukaguzi wanahusika na ukaguzi wa bidhaa zote zinazoingia nchini, na tumekuwa tukishirikiana na mamlaka nyingine za serikali ambazo zinatusaidia kupata taarifa ya bidhaa zilizomo katika yale makasha yanayoingia, ambapo bidhaa hizo zikiingia nazo tutazichukua sampuli na kuzipima. Zikibainika zipo chini ya viwango, hatua stahiki zitafuata. Kwa sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa hususan kwa makasha au makontena ambayo yana mchanganyiko wa bidhaa ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikiathiri kazi zetu za ukaguzi. Huenda katika makasha yale kunakuwa kuna bidhaa ambazo ziko chini ya viwango, lakini taasisi kama taasisi litachukua na kulifanyia kazi kwa ushirikiano na mamlaka nyingine kuzipata taarifa za bidhaa zilizomo kwa mapema. Lakini kwa vile vile tunaelekea kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. ZBS kwa kuangalia umuhimu wa bidhaa zinazotumika katika kipindi hicho katika utaratibu wake na ratiba yake iliyopanga ya ukaguzi katika masoko, Itaangalia zaidi bidhaa za vyakula katika kipindi hichi, kufanya ukaguzi katika maghala, maeneo ya uzalishaji na katika masoko ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar na watumiaji wengine wanatumia bidhaa ambazo zimekidhi matakwa ya viwango. Lakini na kwa wananchi pia, kwa vile nao ni wadau wakubwa wa taasisi hii, tunaomba kutoa ushirikiano wao kwamba pale katika soko wanapobaini kwamba kuna bidhaa ina changamoto au wana wasiwasi nayo kwamba haikidhi matakwa ya viwango, wawasilishe taarifa hizo katika taasisi yetu hii iliyopo Amani hapa viwanda vidogo vidogo, na sisi kama taasisi ambalo ni jukumu letu la msingi, hizo tutazifanyia kazi na bila kutoa information zozote za mteja. Kwa hiyo bidhaa hizo zikibainika kwamba ziko chini ya viwango zitachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.